Bana, karibu Ayo TV na mahali hapa nilipo ni nyumbani kwa mchekeshaji Kipotoshi. Of course ametualika tuje. Sasa sijajua alikuwa anatuitia tule lunch ya fedha ambazo alizipata juzi kati ama basi tu kutuonesha mashauzi yanapokaa, lakini tumefika Ayo TV na tuna mengi ya kuzungumza naye, ikiwa yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na yote yanahusu comedy. Kipotoshi ni aje?
Niko vizuri kabisa. Ya, Mungu ni mwema.
Ndio.
Yes.
Hela zipo zimeisha?
Zile imebaki 24,000.
24,000.
Ya.
Jumla ilikuwa ni bei gani?
Sidhani kama ni nzuri kutaja ile fungu la mama, ila ilikuwa ni hela nzuri kabisa. Ya, kwa sababu nikuja kuhesabia hapa nyumbani nikiwa na akili timamu. Maana pale ningeonekana kama nimechanganyikiwa au nimepanic. Kwa nikaiweka mfukoni. Ya, kesho asubuhi nikaja kuhesabu hapa.
Hujaongeza marafiki kupitia zile fedha au umeongeza maadui?
Sijajua ila washikaji zangu wengi wamefaidi ile hela, maana nilitoka nao out kidogo.
Usiku ule ule.
Usiku tulienda kula kwa sababu pale tulichelewa, baada ya kuchelewa ndo tukaenda kutafuta sehemu ya msosi. Alafu tulikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nikaambia hiyo bili niachieni.
Ah, ukawa na mikwala. Kwa ina maana bili ulilipia kama watu wangapi?
Sasa tulikuwa wengi, kwa hiyo tukanunua chakula cha pamoja pale. Tulikuwa ilitoka kama 170,000 hivi.
Okay, na ushakulipaga 170,000 kwenye bili ya chakula kulipia watu au wewe mwenyewe?
Unajua mimi tukitokaga sana na washikaji hasa Eliudi. Sisi tunaachianaga bili kwamba bwana leo nakomaa wewe, utakuta tumetoka watu watatu wanne, inaweza ikaja hapo 90, 120,000. Naambia inakuanzia tu huko huko. Ndo analipa mwenzake. Kwa hiyo nimewahi, sio mara ya kwanza.
Okay. Safi. Na moja ya issue ilikuwa inaendelea ni kuchangiwa fedha. So far umepata kiasi gani? Kwa sababu ni kampeni ambayo alianzisha Baba Levo.
Okay. Yaani mpaka sasa hivi. Hivi nataka, unajua kuna watu wengine wanatuma 100, wengine 1,000.
Shilingi 100.
Kwa hiyo ni pesa ambayo inakusanywa kidogo kidogo sana. Kama 1,200,000 hivi ilipatikana, ambayo mpaka jana, maana sasa hivi sijapokea muamala.
Okay, Baba Levo alisema ametoa milioni 1. Hiyo ni milioni 1 Baba Levo tukitoa inabaki 200,000.
Ile Baba Levo alituma nanili, alituma benki, hiyo nilipokea kwenye simu.
Okay. So jumla tukikusanya na ile Baba Levo zinafika zaidi ya milioni 2.
Ni zaidi ya milioni 2.
Okay.
Yes.
Na hiyo kampeni imetafsiriwa kwa namna nyingi. Na moja ya tafsiri ni kwamba wewe kuchangishiwa fedha ni kama ulistahili kupata tuzo na hizo fedha ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye tuzo, lakini haujapatiwa, kwa kama umeonewa, ndio maana Baba Levo akaanzisha kampeni. Wewe una tafsiri hiyo hiyo kama ambayo ipo, ama wewe ulitafsiri vipi kukosa tuzo na kuchangishiwa fedha?
Okay. Kwa upande wa Baba Levo mimi niliona yeye ali react kama shabiki, maana yeye aliona kwa jicho lake kwamba nilikuwa nastahili kupata tuzo. Kwa baada ya kukosa yeye nahisi aliumia zaidi kuliko hata mimi, ndio maana akaona njia ambayo inaweza kanisaidia labda nikawa nomo, kwa sababu yeye alikuwa anahisi pengine siko sawa, akaona ni pesa. Kwa hiyo yeye akaona kwamba awaambie, yeye akachangia, akasema awaambie na watu waweze kunichangia ili kunifariji, si kufanyaje mimi sasa. Ya, kwa hiyo njia aliyoitumia Baba Levo mimi yani siwezi kuitafsiri kwa vyovyote vile, lakini mimi nilimshukuru tu. Lakini kusema nilikuwa nastahili tuzo, unapoingia kwenye zile category maana yake yote anaweza kashinda. Kwa hiyo akipata mtu basi itabidi ukubali tu matokeo, kwa sababu hata wale ambao nilikuwa nashindana nao walikuwa wako vizuri. Yes.
Okay, so wewe hujaona kama umeonewa?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ya kuchangiwa, mwingine anasema kwa nini achangiwe fedha? Kwani alikuwa na shida na fedha? Wewe uliwahi kuongea na Baba Levo kuonyesha kwamba una uhitaji wa fedha?
Hapana. Ndio maana nikasema yeye alichukulia kama shabiki. Unajua mimi nilikuwa pale simu yangu ikawa inaelekea kuzima chaji, kwa hiyo nilikuwa sijawasha hata data, ilikuwa na 3%. Sasa nikaa nimekaa, nikaa naona hela zinaingia kwenye simu. Nikaa nashangaa inakuwaje? Sasa baadaye MC Kisoli ndo akanionyesha. Basi baadaye akampigia Kisoli kwa sababu yeye alikuwa yuko nje, mimi nilikuwa sipatikani WhatsApp. Kwa akampigia Kisoli, akanipa simu niongee naye. Akasema pole sana, yani yeye akawa ananifariji, pole sana mdogo wangu, mimi nimekutumia hapo hela. Nimemwambia na watu wakutumie. Nikamwambia haina shida. Baadaye ndo nikaja kugundua kwamba baada ya kuingia Instagram nikaona alichokuwa amekiandika.
Ulipokeaje?
Mimi niliona iko sawa tu. Yeah.
Okay. Jamaa zako, marafiki unaofanya nao kazi ya uchekeshaji wametafsiri vipi?
Nasema sijakaa nao kwa sijajua reaction yao, zaidi ya Eliud ambaye ametoa wimbo kuonesha kwamba anachangiwa rambirambi.
Mm. Eh?
Wengine wanatania kwamba mtu wa milioni 100 hivyo, sijajua reaction zao sasa kwenye moyo. Unajua sometime kwenye utani kuna na ukweli wao humo, watu wanafikisha message, lakini sidhani kama kuna mchekeshaji ameonesha, hakuna aliyeongea, kwa hiyo siwezi kujua na nili zao, yani wanachokifikiria.
Hiyo kutungiwa wimbo kwamba unachangiwa rambirambi ni vipi?
Sasa ni utani. Unajua sisi maisha yetu wachekeshaji, kila kitu ambacho kinatokea kinakuwa ni sehemu ya content.
Mm.
Eiza upate ukose, yani chochote ukiachwa, ukioa, yani lazima ifanyiwe content. Tofauti na wasanii wa kuimba mziki.
Mm.
Kwa hiyo mimi niona kama ni content, watu wamecheka, hakuna ambaye amecatch feeling kwenye ule wimbo.
Mm.
Yes.
Imekuvunja moyo kukosa kwako tuzo kwamba labda nijaribu vitu vingine, kwa sababu kuna wengine wanasema sasa mimi nisimame kama msanii baada ya kuona ninakosa tuzo. Wewe vipi?
Hapana, haijanivunja moyo kwa sababu kama unakumbuka mimi hata siku ya uzinduzi wa hizi tuzo nilipewa nafasi ya kuongea kama, yani kuongea kwa upande wa wachekeshaji. Niliongea kama nilikuwa nimetabiri hivi kwamba kwenye hizi tuzo itabidi watu tutumie zaidi akili kuliko hisia.
Mm.
Utakapokosa tuzo inaweza ikakuvunja moyo.
Mm.
Lakini ikakuvunja moyo na ikakutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo kama utakuwa umejiandaa kisaikolojia vyovyote vile, ukipata ukikosa, inaweza kukusaidia pia kufanya kazi vizuri.
Mm.
Hii inaweza ikaja kwa njia mbili kwa sisi wachekeshaji. Ukikosa tuzo, kama unaona kabisa ulikuwa unastahili kupata, inaweza ikakuvunja moyo au ikakupa hasira kufanya kazi zaidi.
Mm.
Inategemeana tu umejipangaje wewe sasa kama msanii.
Mm.
Kwa hiyo mimi niko normal kabisa.
Okay.
Yeah.
Nani alikufurahisha kwenye ule usiku wa tuzo na kwa sababu gani?
Kwenye ucheshi au kwenye
Kila kitu, yani aidha kushinda kwake tuzo, aidha alivyo perform ile siku.
okay, kwenye uchekeshaji Saidi Saidi alifanya vizuri.
Ndio.
Alafu kwenye watu ambao wamechukua tuzo nahisi ni Neila Manga, reaction yake ile sikutegemea, sikuona kwa mchekeshaji yoyote ilivyokuwa.
Mm.
Ilikuwa ni kubwa sana.
Mm.
Yani mpaka mimi nilikaa naye hapa aliposhangilia nilistuka. Kwa hiyo nahisi ni hao wawili, lakini na tukio zima kwa ujumla, kitu ambacho nilikipenda lilienda on time sana.
Mm.
Ya, nimekuja kuelewa kwamba kumbe hawa wasanii wanaweza kawahi kwenye matukio, sio kuvimba mpaka waje saa 6 usiku.
Mm.
Maana
Kwa hiyo ni swala la kusema tu jamani tunamwalika rais wa hii.
ni mgeni rasmi ni nani kwamba watu walitii. Uliona pale akina Mario saa 10 wamewahi, wako tu wanazuka mitaa ile.
Mm.
Wakina Harmonize wamewahi, hakuna msanii ambaye alichelewa.
Mm.
Ya, kama viongozi wote waliwahi. Kwa hiyo kumbe hii issue inawezekana bana.
Mm.
Kuwahi kwenye matukio na kumaliza on time. Ile tukio liliisha on time kabisa.
Okay.
Ya.
Nani unahisi hakustahili tuzo?
Sidhani. Kama aliingia tu kwenye category, maana yake tayari alikuwa anastahili kuchukua tuzo.
Mm. Mm.
Yes.
Na katika watu ulioshindanishwa nao yupi ambao ulikuwa unamhofia sana hata huenda alichukua au hakuchukua, lakini ulikuwa una hofu naye sana? Sema huyu ndo anaweza kaniumiza sana kichwa kwenye hichi kipengele.
Okay, kwenye category zote wote walikuwa wananiumiza, lakini kwenye best stand up comedy, kwenye best male stand up comedy,
Mm. Mm.
tulikuwa mimi, Leonardo, Eliudi na Deogratias na Pepe.
Eliudi. Mm.
Nahisi kama alikuwa anaangalia vigezo ni Leonardo ndo alikuwa naona ni challenge kubwa sana. Kwa sababu gani?
Mm.
Leonardo yeye na mimi tumefanya show nyingi sana mwaka jana.
Mm.
Tofauti na wale wengine. Kwa mfano Deo hakufanya show nyingi sana mwaka jana.
Mm.
Pia Eliudi hakufanya show nyingi sana mwaka jana kwenye upande wa stand up comedy.
Mm.
Ila alifanya vizuri mtandaoni zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa stand up kile kipengele, lakini vyote vile wengine wote nilikuwa na yani nawahofia. Lakini kwenye kile pale nilikuwa naona challenge kubwa ipo kwa upande wa stand up comedy, yani Leonardo.
Okay.
Yes.
Na mchakato, ukisema uongelee mchakato mpaka kufanikisha hili, nimeona leo umetoa shukrani zako za dhati kwa kupokea ile bahasha na ukisema kwamba ni tuzo kwako ile ya rais.
Yes.
Natamani kusikia kuhusu hilo,
Kuhusu
ile bahasha uliopewa na rais na kusema kwamba hii ndio tuzo yako, yaani kwa nini umeona ile inatosha kuwa tuzo kuliko tuzo yenyewe?
okay. Okay. Tuzo ni kama inakufariji mtu. Yaani ukipokea tuzo inaonyesha kwamba unachokifanya kinaonekana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nilikipata zaidi pale, kwanza ni ile heshima ya kuperform mbele ya rais, cha kwanza.
Mhm.
Cha pili Ni hiyo sasa bahasha ambayo, maana mimi nilikuwa nashuka naenda zangu backstage, nikashangaa naitwa pale na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo alivyonipa ile tuzo, mimi kwangu niliona kama ni heshima kubwa sana alivyonipa ile bahasha.
Ile fedha.
Ya, kwa hiyo ndio maana nikasema mimi kwangu hii ni zaidi ya tuzo. Pengine wale waliopata tuzo wao hawakupewa ile bahasha na Mheshimiwa Rais. Waliishia kupata tuzo na zile zile hundi ambazo walipata. Kwa hiyo mimi kwangu ile ndo nikaone ni tuzo ambayo ni kubwa sana kwangu, kwa sababu yani sisi kuperform pale nahisi ni ndoto ya kila mtu. Kuperform mbele ya rais, hata wewe pengine kumhoji rais, chochote yani mtu anatamani kufanya, cha mwisho zaidi na kuwa ni ndoto kwa rais.
Of course.
Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana, ndio maana nikasema asante, hii ndio kwangu ni kama tuzo kubwa sana. Yeah.
Safi, hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Nilikuwa pia natamani kufahamu kuhusiana na ukiachilia mbali ile kuperform kwa rais pale, hizi fedha ambazo umechangiwa utazifanyia nini? Sawa, watu wanachangia, wanakuchangia, wewe unazienda kuzifanyia nini? Kwa sababu ili target ya Baba Levo watu wakupe milioni 100. Wewe utazifanyia nini endapo zitafika au hata zisipofika?
Okay. Nahisi ni haya maisha ya kawaida, nadhani haiwezi kufika. Lakini nitafanyia tu haya maisha yangu ya kawaida kwa sababu bado tunaendelea kwenye majukumu. Kwa hiyo kama ni pesa ambayo itapatikana nyingi, uwekezaji zaidi rahisi kwenye hizi kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwa sababu na plani pia kufanya show yangu mwenyewe. Kwa hiyo kama itapatikana hiyo pesa nisaidia pia kupunguza baadhi ya cost kwenye uandaaji wa hiyo shughuli yangu.
Ambao unatarajia kuifanya muda gani?
Nahisi ikipita na nili Ramadhani hapa ndo tunatangaza ya special yangu hapa hapa.
Ramadhani. Okay. Kwa unafanya special yako hapa hapa Dar es Salaam. Okay, safi, idea nzuri. Na kikawaida ukiachana na uchekeshaji, Eliud ana kitu kingine anafanya?
Sidhani.
Kipotosha, I mean, not Eliud.
Mimi hapa hapana, kwa kweli nisidanganye tu wananchi. Hakuna kingine ambacho nakifanya zaidi ya hii comedy. Zaidi zaidi mwezi wa 11, 12 maembe yakianza kule kila ndo naagiza na kuja kuuza da. Kwa hiyo nikanuka biashara ya mwezi mmoja tu. Ambayo msimu ukiisha na mimi nasimama. Kwa hiyo hamna shughuli nyingine nafanya. Labda kubeti.
Ndio unabeti sana.
Kidogo nagusia huko. Nagusia gusia kubeti. Nimefundishwa ndo naingia mdogo mdogo kwenye hii tasnia mpya ya kubeti.
Na kubeti unaweza kuweka mpaka kiasi gani ambacho hakikuumi?
Okay. Alafu mimi sasa ni tofauti. Mimi nimekuja kivingine. Nimekuja kugundua kwamba kubeti ni mtaji. Haiwezekani uweke 500 upate 670,000. Ya, lazima kuna timu itakuchania tu hapo. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nimejipangia ni mwisho 50,000.
Okay.
Naanzia 10,000 mwisho 50,000. Ila sibeti chini ya 10,000 pia.
Okay. Na ushawahi kubeti ukashinda mpaka kiasi gani?
Sasa hapo ni mkosi, sijui ananikaribisha huku Muhindi kwa kweli ananipuna sana. Ananipuna sana.
Hujawahi kushinda hata siku moja?
Nimewahi kushinda, lakini nimeshinda, yani nimeliwa zaidi ya ya kushinda.
Hujawahi kushinda.
Nakaribishwa kwenye game.
Okay.
Wakongo wameniambia ndio inavyokuwa.
Na hiyo biashara yako ya maembe unasema unaifanya ni ndani ya msimu wa mwezi mmoja. Wewe unaagiza ni magunia kwa magunia ama fuso kama fuso?
Hamna, kidogo tu tuna test. Unajua wateja hawabadiliki. Unaweza ukaleta maembe kidogo wakanunua yote. Sasa unapoagiza mzigo mkubwa anasema hajaisha, wengine wanasema nimesafiri, maana mimi wateja wangu ni wale wale. Kwa hiyo naagiza kidogo, tunakuwa kama nusu gunia hivi. Sio biashara rasmi sana. TRA wasije wakaanza kuniangalia kwa jicho la tatu.
Kuna kipindi ulikuwa unashare maisha ya nyumbani kule, hasa ya bibi yako nini. Wako wengine ambao walikuwa wanaona huyu naye, wa hivi, yani kila mtu alikuwa na mitazamo yake. Wako wengine walikuwa wanapenda, wengine hawapendi. Sababu kubwa ya kuwa unafanya vile na kuacha kufanya vile ni nini?
Sasa sijaacha kufanya. Huwa nikienda nyumbani lazima ni post. Alafu sasa hivi nilikuwa naendaga pale home, unajua sasa hivi bibi hayupo, ndo nilikuwa namtania tania. Kwa hiyo huwa na post kila nikienda Kyela na siwezi kuacha. Na mitazamo ya watu, kila mtu ana nanili. Sasa hao ni watu wa Instagram ambao kila mtu ana matatizo yake. Akiona kabisa sasa hapa songesha yake amenunua bando, anaweza kucomment chochote. Kwa hiyo mimi ni stress na sijaacha, bado naendelea. Nikipata nafasi tu kwenda Kyela lazima ni post. Na watu wanapenda sana. Na moja ya vitu ambavyo mimi nikiendaga Kyela naona hata Instagram yangu engagement inakuwa kubwa kuliko nikiwa Dar.
Sasa wewe usiende ukaa Mbeya.
Sasa nitakufa njaa ndugu yangu. Hela iko hapa.
Okay, na pale unapotuonesha ndio ulipokulia wewe.
Yani nimezaliwa pale, nimekulia pale.
Okay. Ni hatua gani ngumu kule utoisahau kwenye maisha yako ambao ulikuwa ukiishi kule? Kuishi
Ambayo ilikuwa ni ngumu.
Ngumu.
Zamani sana kuna kipindi ambacho nakikumbuka kabisa hicho. Unajua mimi nimeelewa zaidi na bibi yangu na mama. Sasa kuna kipindi ambacho maisha kidogo, unajua kule Kyela, kipindi ambacho wanaandaa mpunga huu, kuna kuaga, yani ukianza kuota ukifika kimo fulani hivi wanapalilia nyasi, yani kwenye ule mpunga mnatoa nyasi, mnaacha mpunga yenyewe. Sasa kuna kitu kinaitwa mete kwa kule watu wa Kyela, yani unapiga hatua, unaona kaeneo kama haka hapa, unaambiwa ni 1000, unapalilia eneo lote hilo. Kwa hiyo hizo situation maza alikuwa anaendaga kufanya huko kazi kwenye mashamba ya watu. Sasa mimi nilikuwa nabaki na wadogo zangu hao wawili. Mmoja alikuwa ni mdogo sana, mwingine alikuwa na uwezo wa kutembea. Kwa hiyo yule nilikuwa nambebaga mgongoni. Kwa hiyo kuna muda akitaka labda analia itabidi aende kwa mama kanyonye. Kwa hiyo nambeba na yule mwingine nimemshika mkono.
Naenda.
Tunaenda shambani huko sasa kumfuata maza. Sasa nahisi hicho kipindi nakumbuka sana. Ndo kipindi ambacho kidogo, yani nakumbukaga hiyo situation kwamba hii hali ilikuwa ni ngumu sana ya maisha hii. Yani kufanya kazi kwa watu. Hiyo ndo naikumbuka sana.
Kufanya vibarua yani.
Vibarua.
Na wewe ulikuwa ukifanya au ulikuwa unafanya mara pekee?
Sasa mimi nilikuwa nipo mdogo, kwa hiyo mimi nilikuwa nabaki na watoto tu pale nyumbani na wadogo zangu yani.
Okay, ambao wapo wanaendelea na maisha yao mengine.
Mmoja alifariki. Kwa hiyo mmoja yupo, yeye kaolewa Mbeya mjini pale.
Ambao ulikuwa unambeba.
Huyo ambaye alikuwa anatembea mdogo wa mwisho kabisa, yeye ndo alifariki.
Okay. Okay. Pole sana kwa hilo.
Asante.
Leo umetukaribisha kwako bana, lakini hapa pamoja na wengine ambao tumewakuta, wewe ndo unaishi mwenyewe hapa, si ndio? Kwa nini hujaoa?
Umri bado, yani sio umri. Umri ni mkubwa, nisijifiche kwenye hicho kigezo. Ni utayari tu siko nao. Utayari yani sina utayari wa kuoa.
Uliye nawe anajua hivyo ama?
Nilikuwa naye? Anajua kwamba sina utayari.
Kwenye mna date for fun tu.
Nilimwambia kwamba bwana, mimi kwa sasa hivi mambo ya ndoa siko tayari. Kwa tunagombana kwenye hilo sana.
Kwamba ana ugomvi mkubwa ni akiwa anataka kuendelea na maisha yake mengine ama vipi?
Sasa afu nahisi kama tunapotezeana muda. Vile bwana, mambo ya mahusiano sio mazuri.
Kwamba mnaona kama mnapotezeana muda.
Lakini tuko vizuri. Mimi kuoa bana bado, ila nina uwezo hata wa kulisha hata wanawake wawili nikioa kuwahudumia. Uwezo huo ninao.
Na unafanya hivyo. Unafanya hivyo sasa hivi.
Sasa yani nasema mimi sio kwamba eti naogopa kuoa, siko yani sijajipanga. Mimi niko vizuri. Kwamba hata nikioa wanawake hata lakini sasa mimi huo tayari tu sina.
Yaani kiuchumi una uwezo kuwa Sehemu ya matarajio yako makubwa ni yapi ukiachana na hiyo show unayotaka kuandaa ndani ya mwaka huu?
Matarajio?
Yako makubwa kwenye tasnia yako ni yapi? Ukiachana na hii show ambayo unataka kuandaa.
Nahisi ni kufanya show za peke yako peke yako yani.
Ziwe nyingi.
Hizo ndo zinasaidia zaidi kupata hela, kwa sababu stand up comedy tunafanya kama kikundi, lakini ni solo artist. Itabidi yani wewe ili upate hela ufanye show peke yako. Hizo ndo zinaleta hela. Hizo ufanye da au ufanye tatua za mikoani. Hizo ndo plani ambazo niko nazo ili niweze kutengeneza hela. La sivyo tutakuwa tunabanana humu na tunaona kama platform zinatunyonya, zinafanyaje, pesa ikawa ndogo.
Okay, na familia na kuna watu ambao wako proud na hicho unachokifanya. Yaani kila siku wakikuona wanafurahia sababu bibi hayupo.
Yeah. Wako wengi. Mi familia yangu wengi wananitegemea sana. Yes.
Okay. Sawa sawa. Jukwaa la Cheka Tu limezidi kukua na kumekuwa na mengi. Nyinyi mlitoka mko watubaki. Umewahi kujutia kusema da ningebaki Cheka Tu huenda ingekuwa hivi, ama ningebaki Cheka Tu ingekuwa vile?
Hapana, sijai kujutia. Yani mimi yani pengine ningejutia ningekuwa nimebaki.
Kweli?
Kwa sababu yani mimi nilikuwa niko tayari kuondoka na Kisoli. Yani huo ndio ulikuwa msimamo wangu na ndio furaha yangu. Otherwise ningebaki, nafsi yangu ingekuwa inanisuta mpaka sasa hivi.
Kinachokufanya uone kwamba ungebaki Cheka Tu ungejutia ni kipi?
Sio ningebaki, nadhani kama ningekuwa nimebaki ningejutia. Mimi bwana nilikuwa kama nilivyosema, mimi support yangu kubwa ilikuwa MC Kisoli. Yaani mimi nilikuwa sina ugomvi na Cheka Tu hata kidogo. Unajua mimi ni tokea mwezi wa kwanza nimekaa kwa Kisoli mpaka mwezi wa 12. Yaani kwa hiyo ni mwaka mzima niko pale. Alafu kipindi cha corona kile.
Kifupi Kisoli amekulea.
Alinia kile kipindi, hata kipindi kigumu, achana tu hicho kipindi cha corona. Nakumbuka kuna wachekeshaji wenzangu walirudi mikoani. Maana tulikuwa tufanye show sasa.
Cheka Tu ikawa imesimama, yani hamna mikusanyiko yoyote.
Mm.
Na unajua kile kipindi kile. Kwa hiyo nilikaa pale nikasema da, huyu jamaa huyu. Nilikuwa namuombea kwa kweli asibadilike, asije akasema bwana mimi mwenyewe nimeishiwa kipato, naomba wewe urudi labda nyumbani au ujitegemee.
Uende.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona huyu fadhila zangu kwa kweli, hata nikija kumpa hela itakuwa unyama. Mimi kikubwa ni muunge kuondoka huku huku Cheka Tu. Na yeye
Okay, so uli risk career yako kwa sababu ya kulipa fadhila kwa Kisoli.
yeah. Yes.
Okay.
Yaani hilo liko wazi kabisa, wala na yeye mwenyewe anajua, hata kina Koi nishawaambiaga hivyo kwamba bwana mimi nilikuwa sina ugomvi kwa sababu mimi nilikuwa niko mgeni tu, nimekuja hapo nina miezi kama 8 sijui 5.
Mm.
Kwa hiyo sikugombana nao kwa chochote.
Mm.
Ila nikasema bwana mimi naondoka kwa sababu ya MC. Kama nitafeli sawa, nitafaulu sawa, ila mimi nimeamua.
Okay. Mm. Mm. Kwa kumaliza, unatamani kusema nini kwa watu wako wanaokutazama?
Kwanza nilikuwa nataka niwaambie kwamba niko salama, maana napigiwa simu watu najua pengine nina msongo wa mawazo au naweza nikachukua maamuzi magumu.
Mm.
Niwaambie tu kwa kweli, moja ya vitu ambavyo napenda ni kuishi ndugu zangu.
Mm.
Siwezi kuchukua maamuzi yoyote kwa sababu ya tuzo kukosa. Kwa hiyo niko vizuri, maana nimepokea simu nyingi sana.
Mm.
Kila mtu ananipa ushauri.
Mm.
Mwingine ananiplease bwana, ndo maisha hivi na hivi. Kwa ambacho nataka niwaambie ni kwamba mimi niko salama na nawapenda sana wote wale ambao wamenitumia SMS. Nadhani kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha kinakuwa na kina sababu.
Kina sababu. Mm.
Kwa hiyo pengine mimi mafanikio yangu ni kukosa hizi tuzo. Kuna sehemu pengine naenda au naandaliwa sehemu nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo wote walioumia niwape pole sana. Mimi niko salama.
Mm.
Maisha yanaendelea. Tukutane mwakani tena.
Unahisi kwa nini wanaona kama umeumia? Yaani wanahisi kama utakuwa na stress, una mawazo.
Wanahisi kama nitakuwa na mawazo kwa kukosa tuzo, na sababu yao ni hiyo kwamba kwenye hivyo vipengele vyote vitatu nimekosa tuzo. Kwa hiyo wao ndo wameumia zaidi yani. Lakini mimi niko sawa kabisa. Niko hapa na niko vizuri ninakula. Sasa ingawa watu wengi wananipa pole mpaka inafika hatua sasa ndo wanaanza kuniletea msongo wa mawazo.
Mm. Pole zao zinakupa msongo wa mawazo.
Yaani inakuwa ni nyingi mpaka yani unaona kabisa jamani. Yaani mbona kama ninaumwa hivi yani?
Mm.
Yaani ni mzima lakini watu wengi. Yeah, kwa hiyo kila mtu akinipigia simu yani anahisi kama yani siko sawa. Sasa ile ningeomba tu inatosha yani watu hapo tuendelee na maisha mengine sasa.
Mm.
Ukiwa na nili sijui ni nini hapo na akili pengine ndogo au nini, unaweza kuanza ku catch feeling.
Mm. Kuona kama ulidhulumiwa.
Mbona kama watu ni wengi mno, wengine hata sijawajibu, wengine nawajibu, yani unakosa hata muda.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru kwa yote, yani mimi niko sawa.
Sawa sawa.
Yes.
Bana, asante sana kwa time yako, ninashukuru. Hapo tumekuja kwako, sijui wachekeshaji ya mlagi.
Asante sana.
Sikia tarufu ya chakula huko ndani.
Nani, Azaboy, hamna chochote kitu huko? Niko vizuri, na katika wachekeshaji ambao wanapika sana ni mimi na Eliud. Nahisi kwa sababu tumetokea Mbeya sijui.
Mm. Wewe ni fundi wa kupika chakula gani?
Mimi vyote.
Mm.
Mimi chapati tu hizi nitaonekana kama sasa nimeolewa. Hizi chapati ndo sipikagi sana.
Za kusukuma hizo.
Hizo ndo siwezi na
Biriani, biriani unajua kupika.
biriani. Hata biriani pia hata kula sijawahi.
Mm.
Sipendi yani kula. Unajua kile sio chakula cha Mbeya. Yaani mimi chakula chochote ambacho nimekuta da asili.
Mm. Chips pia uli.
Sasa chips Mbeya zipo.
Ah.
Pizza, burger sijui, biriani, hizo pweza, sijawahi kula.
Mm. Mm. Lakini pia unacheza mpira eh?
Wapi?
Mpira. Safi. Kwa nini uli vyakula vya dawa? Unaona vina changamoto yote?
Sasa si vyakula vigeni.
Kujaribu, kuja kuwa na ile shauku ya kutamani kubaga, uonje uone na
Nilijaribu ni nini ile ambayo inawekwa kwenye box ile?
pizza.
Pizza.
Mm.
Yani sasa nikaona jamani. Yani ina vitunguu, yani ina vitu vingi ndani mle kwa kweli. Mimi
Ilikushinda kabisa.
kabisa.
Yaani pizza imekushinda kabisa.
Nijaribu siku moja tuiletewa backstage.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho ndo siwezi kabisa ni ile sasa baga ile.
Baga.
Wanawekaga makorokoro mengi sana mle ndani.
Oh.
Ile siwezi kwa kweli. Nibaki na ushamba wangu.
Basi sawa bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni sana siku nyingine.
Eh.
Azaboy, aletea hata maji ndugu yangu.
Sasa.